Risasi ilitanda hewani polisi wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi walipomkamata kwa mara ya pili mshukiwa ambaye alikuwa ameachiliwa kufuatia madai ya kuteketeza kituo cha polisi cha Kikuyu wakati wa maandamano ya wiki iliyopita. Peter Kinyanjui Kawanjiru ambaye ni kiongozi wa vijana wa chama cha DCP huko Kiambu alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na wadhamini wawili wa kiasi kama hicho, lakini maafisa wa kitengo cha ugaidi waliwasili na kuingia katika seli alimokuwa na kumchukua na kuondoka naye huku wakifyatua risasi hewani. Haya yalikuwa yakijiri huku jamaa zake wakijaribu kuwazuia maafisa hao. Mawakili wa Kinyanjui na jamaa zake walishtumu tukio hilo huku wakielezea wasiwasi kuhusu usalama wake. Awali upande wa mashtaka uliitaka mahakama kumzuilia mshukiwa kwa siku 21 huku uchunguzi kuhusu kesi inayomkabili ukiendelea. Wakati huo huo, washukiwa 25 waliokamatwa kwa madai ya kuchoma afisi za serikali eneo la Kikuyu wamefikishwa mahakamani. 25 hao walitarajiwa kushtakiwa, lakini shughuli hiyo ikaahirishwa hadi Jumatatu kwa sababu muda waliofikishwa kotini ulikuwa umepita saa za koti kuhudumu.
Kivuiru Gichohi. Yes. Brian. Yes, Mr. Mwai.
Kwanza.